Ndugu msikilizaji, karibu nikupatie historia iliyotokea kule Afrika Kusini juu ya wapenzi wawili ambapo binti mmoja anayefahamika kama Abigail Nkosi ameweza kufanya kulipiza kisasi kwa kumwagia mpenzi wake maji ya moto usoni. Binti huyu alikuwa katika mahusiano ya miaka 3 na mwanaume mmoja ambaye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na mpango naye ya kuja kuoana naye. Baada ya mahusiano yao kuchukua muda mrefu, binti huyu ndipo akaja kujaribu kufuatilia kutaka kujua kwamba kwa nini mahusiano yao hayako sawa na alivyokuwa huko mwanzo. Baada ya muda, binti huyu ndipo alipokuja kujua ya kwamba mwanaume huyu anatoka kimapenzi na wanawake wengine kisirisiri. Alijaribu kumuuliza na kutaka kujua kwa undani zaidi kile ambacho kimepelekea hali hiyo kutokea. Mwanaume aliweza kuwa na sababu nyingi zisizokuwa na mantiki za kujaribu kumdanganya mwanamke huyu ili waweze kuachana. Lakini baada ya kumkera jamaa huyu akiwa anafuatilia kutaka kujua hatima ya mahusiano yao, ndipo mwanamke huyu akaambiwa ya kwamba mwanaume huyu hana mpango wa kuishi naye au wa kumwoa baadaye mbeleni. Alichokifanya binti huyu ni kuchukua uamuzi wa kulipiza kisasi kwa kuharibu sura ya kijana huyu. Siku moja akiwa nyumbani, kabla hawajaweza kuachana moja kwa moja, ili huyu mwanaume akamchukue mwanamke anayemtaka na huyu mwanamke afukuzwe pale alipokuwa anaishi kama marafiki au akiishi pamoja kama wapenzi, akaamua amlipizie kisasi kwa kumchemshia maji ya moto na afanye yake. Kilichotokea siku ya tukio, muhusika huyu mpenzi huyo mwanaume akiwa ndani bila kujua kinachoendelea, akaja ili aweze kuongea na yule mpenzi wake ambaye amekuwa akizozana naye mara kwa mara, ili aendelee kumsisitizia aweze kuondoka, waachane, akaanze maisha mengine mapya. Yule binti akaona ya kwamba ile ndio itakuwa fursa ya kipekee ya yeye kutumia ili aweze kulipiza kisasi. Ndipo akategua maji yake aliyokuwa ameyaficha kwenye ndoo na kwenye sufuria na kuweka kwenye ndoo. Akarudi pale yule kijana alipokuwa akisimama akijifanya anarudi aende akaoge bafuni, akachukua ile ndoo na kummwagia usoni kumuunguza. Kijana yule baada ya kumwagiwa maji yale ya moto aliungua sana na akalia kwa sauti kubwa. Ndipo watu majirani wakafika kutaka kujua kile kilichokuwa kinaendelea. Baada ya muda, yule kijana aliweza kupatiwa huduma ya kwanza, lakini kama tunapojua wasomi wanaposema kwamba ajali haina kinga, yule kijana alikuwa tayari amekwisha kuchomwa zaidi kwa kumwagiwa maji usoni. Maeneo yote ya uso isipokuwa kwenye macho yalikuwa yamekwisha anza kuonesha hali ya kuungua sana kwa maji yale ya moto, na akiwa anahisi maumivu makali. Majirani wale walichokifanya ni kuomba msaidizi wa kituo kilicho karibu kwa kumfikisha ili aweze kupata huduma ya kwanza na dawa za kutuliza maumivu. Alipokamatwa yule binti, ndipo akakiri na kusema kwamba yuko tayari kutetea kile alichokifanya kwa sababu mwanaume huyu alikuwa amemsababishia maumivu ya moyoni ya muda mrefu na alishajiandaa kumwacha, hivyo amefanya hivyo kwa makusudi zaidi na yuko tayari kukabiliana na chochote kile kitakachojiri. Siku chache zikapita, kijana huyu akiwa hajitambui kutokana na hali aliyokuwa akipitia na kuteseka kisaikolojia, kwa sababu kuungua kwake sio usoni tu, bali maji yale pia yaliteremka na tumboni kumuunguza zaidi. Kwa hiyo kijana huyu akaendelea kupatiwa matibabu hospitalini, na ndipo yale maumivu akaanza kupungua, na akakiri mwenyewe kwamba alikuwa katika hali ya kutoelewana na mpenzi huyo aliyekuwa akiishi naye nyumba moja, lakini hawakuwa tayari wameshaoana. Ndipo kisa kile kilipopelekwa kuendelea kufuatiliwa na askari polisi, yule binti akakamatwa kuendelea kuhojiwa kilichopelekea hayo yote, na kukiria kwamba yote hayo ni sababu ya mahusiano yao kutokuwa katika hali ile ya awali ambayo walitarajia ingeendelea kuwa nayo. Mpaka sasa kijana huyo anaendelea na matibabu katika hospitali moja huko Afrika Kusini, ambapo madaktari wanathibitisha kwamba hali yake sio mbaya, lakini bado ana michubuko mikubwa, na baadaye hata atakapopona ataendelea kuwa na makovu kutokana na vile alivyokuwa ameungua. Binti huyu inaonekana kwamba Pamoja na kwamba amempenda kijana huyu, alitamani kufanya kitu ambacho kingemfanya akose mvuto kwa wengine, bali arudi ajenge uhusiano naye na waishi pamoja. Lakini je, kwa maumivu haya ambayo atakuwa amemsababishia mwenzake, watakuwa tayari kuishi pamoja? Hili ni swali ambalo hata sisi waandishi wa habari tutapaswa kujiuliza na kuendelea kutafakari. Swali hili limekuwa likiibua mitandao mingi, maswali mengi mtandaoni juu ya nini ambacho binti huyu alikusudia kukifanya kwa kijana huyu, au ni kwamba alipanga kufanya hivyo toka awali. Na hayo ndiyo tumekufikishia kwa siku ya leo juu ya kuhabarisha juu ya wapenzi hawa wapendanao ambao wameamua kuchomana kwa kutumia maji ya moto ili mwanamke alipize kisasi aliyokuwa akijiandaa kuachwa, na sasa anafurahia kwa kile alichokifanya kwa huyu mtu ambaye alikuwa akimwacha, amwachie maumivu ya moyoni ya muda mrefu kutokana na mahusiano yao kuyumbayumba. Karibu tujifunze pamoja kwa mengine yote yatakayokuja na yatakayofuatia, tuweze kujua pia mengine mapya yatakayojiri, lakini tuwe makini na masuala ya mahusiano, sio kitu cha kupuuzia. Pengine huenda ikabadilisha maisha yetu yakabadilika moja kwa moja. Hivyo tuwe tayari kubadilika, tuwe wa kweli na tusimamie msingi ule ambao unatakiwa katika kusema ukweli na kubaki njia kuu, kwa kuwa michepuko sio dili. Asante kwa kujifunza pamoja.